Wasimame kama wanaweza, na kama hawawezi wainue mkono. Mimi nilisema Elisha alienda, sasa sisi ndiye tuko duniani. Na kuna mwanamke alililia Elisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, madeni yangu imekuwa mengi, ninataka kuuzwa na kila kitu changu kiuzwe na sina la kufanya. Elisha alipomwombea, nabii aliposema maneno, mwanamke huyo aliambiwaje? Hiyo mafuta kidogo uko naye utajaza yote uuse, ulipe madeni yote na ukule mpaka mwisho yako ya dunia. Hakuna wakati utakosa pesa. Na mimi nina imani ya kwamba kile kidogo uko nacho Mungu atakiongeza. Mungu atakiongeza sana. Na nimesema tena, kwa sababu tumefanya ibada hii, watu wa nje wakikuja hawatafanikiwa kuliko nyinyi. Nyinyi ndio wenyeji na nyinyi ndio Mungu atasimamisha. Mtabarikiwa mpaka msafurahi nchi za East Africa na bidhaa na vitu. Badala ya wewe uende kwao kuchukua, wao wanakuja kwako kuchukua. Apokea maneno hayo, ayapokee. Na mimi na imani siongei tu ovyo ovyo, naongea kwa sababu hivyo ndivyo Bwana atafanya. Wale walio na madeni mengi sana waisimamie, niweze kunena neno juu yao. Usimame ama uinue mkono, niombe kwa ajili ya madeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea biashara hizi zote zimeakilishwa hapa na mikono imeinuliwa ama na watu wamesimama, ya kwamba kuanzia siku ya leo hiyo roho ya madeni nimeiondoa juu yao katika jina la Yesu. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu wanashindwa kuzigharimia kuzilipa. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu bidhaa zina expire zikiwa kwa shelf zao. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu kunatokea mkosi zinakosa kuuzwa. Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu Bwana, ninafungua milango ya international kwa wafanyi biashara hawa, ya kwamba wataanza kufanya international businesses, ya kwamba watafanya kazi kama ile itakayokupendeza na ilete baraka kwao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu ni mwema sana. Na sasa ninakaribia kumaliza, na kuna watu nitaambia wasimame hapa. Na kwa wale wamekuja waheshimiwa saa hii, nilikuwa ninaeleza watu hawa wa biashara wafanye biashara na akili peke yake, wasitumie majini na uchawi na vitu vingine. Tena namba 2, tukasikizana Bwana wa Marwa ya kwamba wakipata pesa na wafanikiwe hawataongeza bibi, maana hiyo ndio imekula biashara zao. Wakati wako silimu hivi bibi moja, wakinenepa wanaanza kutaka bibi zingine nyingi, na hiyo inaleta mkosi kwa maisha. Wanapata bibi aliye na mkosi, biashara yote inakwisha, na wanahakikisha umekufa, na kwa mazishi yako tunaaibika. Wadada wapya wakijitokeza na kusema na mimi nilikuwa wake, na mimi nilikuwa wake. Hivyo ndivyo nimeambia wafanye biashara, na hizo dhambi tumezitubu hapa katika jina la Yesu, na Mungu amesikia maombi yetu. Sasa jambo lile limebaki ni lile, Bwana Gavana, nilikuambia ukubali nimwagie barabara hii ya lami mafuta safely bila kushikwa na kaju. Hii mafuta nimwage katika jina la Yesu. Nitangaze vitu yote imemwaga mwagwa hapa kwa tawi, lakini asubuhi ukikuja kwa duka yako unakuta damu imemwagwa. Kwa hivyo ni kusema mtu anataka uondoke. Ukikaa unaona powder imekuja imewekwa. Mwingine anakuta kichwa ya kuku, unashindwa. Tukifunga biashara ni kuku zinakuliwa hapo nje. Ni uchawi na tumeukataa katika jina la Yesu. Na wengine ni matatizo tu ya kunyongwa usiku. Unanyonga nyongwa, unaamua kuacha biashara Nairobi, unaenda kufungua kule kijiji. Kubwa ni majini imeletwa. Tumeyakataa yote katika jina la Yesu, na tumesema hata watu wale wamekuja kwa hii mkutano, na unatumia ilizi za mikono, unatumia uchawi, uachane naye. Tumebariki mji, utabarikiwa bila hizo vitu. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga kuservice. You will be blessed in Jesus name. Hapa kati yetu tuko na watumishi wengi wa Bwana. Tukiongozwa na Bishop wa Moyo, iko hapa ametuibisha sana. Simama Bishop. Pastor Macharia, Simama, nikikuita unasimama. Sasa ni wakati wa ibada hii kuimalizia malizia. Tuna Pastor Duncan Maina, tuna Reverend Charles Kimathi, tuna Paulo Njoroge wa Sitam, Pastor Gilbert Sang wa Fortress Ministry, Reverend Stephen Odhiambo wa ACK St. Gertrude Kasarani, Reverend Mike Kariuki, True Worship Church, Bishop Nabii Samuel, Pastor Josephat Muhea wa Victor's Assembly, Reverend Pastor Paul asimame, Bishop Dr. Edward na wengine wale wako hapa sijataja na ni mapasta, msimame. Tuko na wachungaji wa CFF wengi hapa. Hiyo ndio baadhi ya wachungaji tumekuja pamoja. Tubariki mji wenu na hawa, na tubariki biashara zenu na hawa, na bila shaka Askofu Margaret Wanjiru yuko hapa na nimemtaja hapo mbeleni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ningependa kabla sijamwaga hii mafuta, niko naye hapa, niko na kishupa cha mafuta hapa, kishupa kimejaa, na hiki kishupa chote kwa imani, mahali nitakimwaga kitashughulikia area yote ya Nairobi City. Na ijulikane ibada hii ilifanywa hapa. Ni ibada hatujawahi kufanya tangu independence, hatujawahi kufunga barabara hivi tukafanya ibada. Mungu wetu asikie maombi yetu. Mungu wetu asikie. Na inasikia roho ya Mungu ni nyingi. Roho ya Mungu ni nyingi. Tutasikiliza unabii mmoja ama mbili. Ni nani anasikia hiyo nguvu imeshuka juu yake kama mimi? Atabiri. Tabiri, tabiri, tabiri. Na tumpatie microphone tusikie vile anasema.
Kushuka
Mkutano mkubwa kama huu hauwezi kukosa manabii ambaye wanaongea.
watu wangu, nikusikia, nimesikia kilio chao, na nikukusanya, nimekusanya watu wangu ili nikawabariki na nikawatetee, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri. Hivyo ndivyo nitakavyofanya katika nchi ya Kenya. Imekuwa Misri kwa muda mrefu, nikuikomboa, ninaikomboa. Kunao maadui wamewafuata, lakini nikuwamaliza, nitawamaliza. Nikufanya, nitafanya mji wa Nairobi ukanawiri. Nikutafutwa, mutatafutwa na mataifa, kama vile munaenda kuagiza vitu nchi za nje, hivyo ndivyo mutakavyofanyiwa katika nchi ya Kenya. Watu watakuwa wanaagiza vitu zinaenda nchi za nje, kwa sababu nimefungua mbingu yangu kwa ajili ya nchi ya Kenya. Nimeheshimisha nchi ya Kenya. Nimesikia kilio cha wanabiashara, hamutalia tena. Walio na madeni ni kuwamalizia, nitawamalizia. Kuna wao wamekuwa wagonjwa, wamepagawa na akili kwa ajili ya madeni, ni kuyamaliza na yamaliza. Hamutalia tena, hamutagonjeka magonjwa ya kisukari kwa ajili ya presha. Ni kuwakumbuka, nimewakumbuka kwa sababu ile dhabihu mumetoa siku ya leo nimeyakubali na nimejibu maombi yenu, asema Roho wa Bwana.
Siku ya leo, siku ya leo, na mbingu zangu nimefungua na nikainamisha uso wangu katika mji wa Nairobi. Ni manukato mapya nimeachilia katika huu mji. Wanangu, wanangu, mkakubali kuheshimu nguvu zangu za Mungu mkuu, ni kwa sababu nitaenda kuokoa wafanyabiashara wengi ili utajiri ukaweze kurejea madhabahu yangu. Ni kwa kuwa ya kwamba kuna watu wakubwa sana wana na walikuwa mioyo yao imetegwa na nguvu za giza, na ninaenda kujihakikishia nitawaokoa, nitawarejesha katika nyumba yangu ili utukufu ukaweze kuonekana. Ninaenda kuokoa watu wakubwa katika serikali ya Kenya. Wengine waga wamejihusisha na roho ya magendo. Ni milango ya magendo ninaenda kufunga, ni bendera yangu ya utukufu nitainua ili mji wa Nairobi ukaheshimike. Nitajinakulia.
Kwa sababu asema Roho wa Bwana, imenipendeza mimi nikiwa Bwana nikaweze kuheshimu maneno kutoka kinywa cha mtumishi wangu. Kuanzia siku ya leo ni mipaka nimeweka kati ya shida na changamoto nyingi mumepitia kama wanabiashara, kama vile wana wa Israeli nilivyo kutoka utumwani na nikawaingiza katika nchi ya ahadi, ndivyo nawaingiza katika ahadi yangu. Wengi nimekuwa nikiwatembelea, lakini kwa ya leo sio kuwatembelea, bali nitakuwa pamoja nanyi. Hamutafanya biashara peke yenu, bali nitakuwa na shiriki kwa biashara zenu, nikiwafundisha jinsi ya kupata faida. Nimepanua akili zenu na kuwapa akili bunifu, na wengi mlio na biashara na wafanya kazi wenu nitawafanya wakawa waaminifu, na kila mtu itamalizwa na wafanyakazi ambao ameajiri, asema Roho wa Bwana.
Tupigie Bwana Yesu makofi. We give you all glory. We worship you, our God. You are worthy to be wastahili sifa. Twakupa tunakuwa hapo hapo hapo. Wacha tuombe. Baba, tunaleta mafuta haya matakatifu mbele zako na kuyatakasa katika jina la Yesu, ya kwamba itakuwa mafuta ambaye itatumika kumwaga kwenye mji huu wa Nairobi, kama vile Bwana wakati Jacob alikuwa amelala, alipoona ya kwamba hapo pamefunguka njia ambaye inaenda mbinguni na malaika wanashuka wakipanda, kama vile hapa katika Duruma Road njia yako imefunguka, na hatutasahau ibada hii tulifanya hapa Bwana, tukabarikiwa sisi wanabiashara, wahubiri na viongozi wetu Bwana. Natakasa hii mafuta katika jina la Yesu na kuiweka wakfu iweze kukubalika kutumika katika mambo yale ambayo Bwana tumekuletea mbele zako kukuomba, ikiwa kwenye hiji kijikaratasi nimeshika hapa, ya kwamba kuanzia leo kupatia kumwagia mafuta haya hapa chini, tunaangusha madhabahu yote maovu ambayo imeinuliwa mji huu, ndio iangamize wanabiashara fulani na inue wengine. Tumeangusha madhabahu hizo katika jina la Yesu, na tumemaliza na kudunisha dhabihu zote zimetolewa za kipepo Za kufanya wanabiashara wawe frustrated na kufanya wabiashara wawache biashara zao na kufanya watu wafunge kazi zao. Na Baba, tunaomba ya kwamba kupitia kwa anointing hii ambayo inafanya leo itakuwa kumbukumbu yetu ya kwamba ulifungua anga ili tufanye biashara in a conducive business environment. Baba, tunaomba ya kwamba biashara Nairobi zitanawiri tena, iwe mji ambao watu wanatoka nchi zote kuja kununua vitu hapa Bwana. Tunaomba Nairobi na Kenya ipate kibali machoni ma all foreigners, nchi zote mzito mzito wakuja wa invest hapa Nairobi, hapa Kenya, ili Baba maombi haya ijibiwe na nguvu. Tunaomba ya kwamba kutakuwa na masikizano na umoja katika viongozi na business community members. Nikiombea Baba hata wale walio hapa ya kwamba Bwana utawabariki, bariki nyumba zao, walinde wasipate shida yoyote. Na kwa sababu ya kuandaa mkutano mkubwa kama hii, shetani asifanye revenge yoyote juu yao. Wabarikiwe wanawili na wazidi kufanya mikutano kama hii. We cancel all premature deaths and chronic sicknesses among business people. All premature deaths tunazicancel katika jina la Yesu. Tunaombea bad debts na madeni mabaya ya kwamba Bwana utawatetea watu wako. And we also pray, Lord, ya kwamba utawapatia wafanyikazi wazuri ambaye wanafanya kazi kwa kukuogopa na kuheshimu wale wamewaajiri. Baba, maombi hayo ikufikia leo, na kwa ajili ya hiyo Baba, na mwaga mafuta hii matakatifu kwenye eneo hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Na kuangusha kila madhabahu imeinuliwa na shetani kinyume cha business people here. I dedicate now their businesses. Every business is now officially dedicated in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. We give you all. We worship you, our Lord. You are. Asante sana wachungaji, tunaweza kuketi chini. Mungu awabariki. We can take our seats. Ningependa kuwapatia chance. Hakuna ibada inakamilika bila watu kujitolea sadaka zao. Wale wote wako na sadaka kwenye mifuko yao, kwenye simu zao, tutawapatia namna ya vile mtatoa sadaka zenu. Sasa tukimaliza kutoa sadaka zetu, hata kama ni ibada ya kanisa, tutapatia viongozi wetu waheshimiwa waweze kusalimiana. Hata hao ni washirika wetu wa makanisa, na tungependa wasiondoke hapa bila kuwasalimia. Kwa hivyo sasa imefika wakati ambapo tutachukua sadaka, na Biblia inasema ya kwamba mtakapokaribia madhabahu mtoe sadaka, muhakikishe hamujakosana na ndugu zenu na dada zenu. Hii si sadaka ile tunatoanga kwa kanisa Jumapili. Hii ni dhabihu tunatoa kwa ajili ya biashara zetu. Mafuta hii nimetangaza imededicate biashara hizi zote. Hata biashara ile watu walikuwa wanasema hawezi kudedicate, tumeidedicate leo katika jina la Yesu. Biashara ya wakubwa na wadogo, ya waliookoka na wasiookoka, tumededicate katika jina la Yesu. Maana kila mtu ako na watoto wanamwangalia, kila mtu ako na family inamwangalia, lakini Mungu ni mwaminifu. Sasa wakati tunajitayarisha kutoa sadaka zetu, mimi siwezi kumaliza ibada hii bila kuuliza watu wengine wako hapa waokoke. Maana kuna watu wako kwa ibada hii ambaye hiyo damu nimetangaza hapa mara nyingi hawajaikubali, waimeresist miaka nyingi. Hata kuna watu wako hapa wangekuwa wahubiri kama mimi, lakini wameikataa miaka nyingi. Na kwa hivyo mahali popote ulipo sasa, ninaomba kama umesikia nimekihubiri hapa na ukasikia ungependa kupeana maisha yako, na mimi sijasema sadaka ichukuliwe. Tulieni ushers, naona mko na bidii sana. Hii si wakati wa sadaka, nitawaambia tuchukue. Sasa tu msamia. Kila mtu ambaye angependa kuokoka, ningependa ainue mkono wake mahali alipo. Nitakuombea.
Umpokee Yesu awe Bwana. Angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono. Angalieni hiyo mikono. Angalieni hiyo mikono. Ay, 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 ay. Hawa watu wote ambao leo wamesema, hata wewe nimekusikia vizuri. Wewe uwe mwinjilisti, mdomo yako ni kubwa kama microphone. Uokoke uwe mwinjilisti na wewe. Inueni hiyo mikono, msiweke chini. Niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu hao wote ambao wamesema wanataka kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yao siku ya leo, ya kwamba sasa kuanzia leo wameokolewa. Nguvu za giza ziondoke juu ya maisha yao. Wawache kuhangaika Nairobi na kuteseka na kufinyika na mambo. Wabariki, wabariki na kazi zao Bwana, wabariki na biashara zao, wainue na majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Na ninaomba ya kwamba Bwana watakuwa wakisema niliokoka kwenye mkutano ule ulikuwa kwa barabara. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa. Haya, haya. Sasa nikiwa hapa nikihubiri, nimeona mtu ambaye daktari amekuambia kifua yako ni kibaya sana, lazima itafika mahali upasuliwe. Wewe una imani lakini moyo yako inakimbia sana. Nimeona mtu mwingine pande hii ambaye meno imetolewa karibu yote. Ukikaa unaenda inatolewa. Na wewe unafikiria ni ugonjwa wa kawaida, lakini hiyo ndio tunaita attack ya nguvu za giza. Nimeona mtu mwingine hapa ambaye uko na mtoto kwa shule anaanguka ovyo ovyo. Unaitwa kila wakati na simu, unaambiwa mtoto tena ameanguka. Hao watu Mungu atawafanyia muujiza. Kuna mwingine nimeona, hiyo ni laini hii ambaye iko hapa mbele yangu, ambaye dawa ile ulikuwa unatumia ndio usifungane kifua. Sasa ile unatumia ni imported, unatumana mpaka ng'ambo. Leo ndio Bwana atakuponya na hiyo ukombo wa dawa hiyo, utumwa utaondoka katika jina la Yesu, na Mungu atakuponya. Kila mtu ambaye anaumia mahali kwa mwili, inua mkono wako nikiomba ombi hii. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa sababu ya wagonjwa ambaye umenifunulia na wengine hujanifunulia, lakini wote wameinua imani yao kwako ya kwamba unaweza kuwaokoa katika ugonjwa huu na unaweza Baba kuwaponya. Dawa zote wanatumia na pesa zote wanatumia ifike kikomo. Baba, angalia wengine hapa walikuwa na pesa nyingi na kazi nyingi, lakini pesa yote imeenda kwa dawa. Wamenunua dawa za Kenya, wamenunua dawa za ng'ambo. Katika jina la Yesu nakemea magonjwa hawa. Katika jina la Yesu naamuru magonjwa hayo ikemewe leo na ikwishe katika jina la Yesu. Naamuru mtoto huyo apone, na wale wengine Baba wako na watoto wagonjwa wapone. Na Baba, kila mfanyi biashara ambaye pesa yake inaenda kwa ugonjwa, na muombea apone katika jina la Yesu, ya kwamba kuanzia mkutano huu akuta ile shida amekuwa naye miaka mingi imefika mwisho na amepona. Hayo yote nimeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen, amen. Sasa tutakuwa na nafasi ya kuchukua sadaka kwenu. Tuko na ushers wale walio na nguo ya blue. I hope hakuna wako na nguo ingine. The blue ushers waweze kuchukua sadaka kwenu. Na wakishamaliza kuchukua sadaka, tutawapatia waheshimiwa nafasi waweze kutusalimia, na governor atuambia kwamba mfanye biashara bila kusumbuliwa. Ukiwaambia hivyo, maana ni kanisani, wataamini sasa 100% ya kwamba governor ameondoka. Ni mzuri ama sio mzuri? Governor akisema si amesema? Atasema. Asante sana. Sasa paybill number mtapewa kwa wale wanataka kutoa na simu. You'll be given the paybill number, na ili matoleo yetu iweze kufika kwa Mungu. Na tutakuwa na mwimbaji huyu utatuimbia sasa tukitoa sadaka baada ya kusikia paybill number. Jitayarishe.
Amen. Bwana asifiwe. Let's appreciate our Archbishop. Tunashukuru Bwana, thus far we have gone. Tuko na paybill number, kama unatoa na simu pesa yako, tunatumia paybill number 775021.
775021. Nirudie tena, paybill number 75021. Ukitoa na paybill number huwa inaitisha out, uta NBC NBC